Wa Ta'ala akaiweka funga baina ya iman na takwa. Funga iko baina ya iman na takwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu akaiweka funga katikati hapo? Iko wapi? Ya ayyuhalladhina amanu. Jambo la kwanza ni imani. Kutiba alaikum as-siyamu, ipo katikati, si ndivyo? Kama kutiba ala alladhina min qablikum, na mwisho ikaja la'allakum tattaqun. Lakini kabla ya kujibu suala hilo, ni lazima kwanza tuulize masuala mengine. Ni nini maana ya imani na ni nini maana ya takwa? Na hivyo vitu viwili vyote mahala pake ni wapi? Viko wapi hivyo? Halafu tujiulize suala moja dogo la jongeza. Hii siyam mahala pake ni wapi? Kwa sababu tushaona, tushajua maana ya siyam, sawa, lakini hatujui bado mahala pake ni wapi. Ama maana ya imani ni kwamba huwa tasdiq bikulli ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hiyo biikhtisar, huwa tasdiq ni kuamini bikulli ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kusadiki na kuamini kila alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila alichokuja nacho. Nayo ni nini? Antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi min Allah tabaraka wa taala. Kuyaamini yote hayo, sawa. Na imani yetu si imani ya Mayahudi au wengine. Imani yetu kwanza ni kukubali, halafu kujisalimisha. Ni vipi? Imani yetu ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah. Ameamini Mtume sallallahu alayhi wasallam bima unzila ilayhi min rabbih, kwa kile kilichoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake. Wal mu'minun, na waumini, kullun, wote, amana billah, wamemwamini Mwenyezi Mungu, ila akhir al-aya. Hicho cha kwanza. Jambo la pili ni kujisalimisha kuliko kamili. Kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kuliko kamili ni vipi? Waqalu sami'na wa ata'na, na wakasema kwamba tumesikia na tumetii, na sio sawa sawa na Mayahudi walivyosema qalu sami'na wa asaina. Wao walisema tumesikia lakini tumeasi. Hiyo ndiyo imani. Mahala pa imani ni wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule aliyelazimishwa atamke neno la ukafiri, lakini moyo wake umetulia katika nini? Katika imani. Anasema ni lip service, kwa mdomo tu, lakini moyoni kwake imani imetulia. Mwenyezi Mungu anasema walakin Allah habbaba ilaykumul iman, lakini Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amekupendezesheni fi qulubikum nini? Habbaba ilaykumul iman, ameipendezesha imani kwenu nyinyi. Wazayyanahu fi qulubikum, halafu akaipamba ndani ya nyoyo zenu. Mwenyezi Mungu anasema tena, anasema kwamba la Qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Mabedu walisema tumeamini. Mwenyezi Mungu anaambia semeni tumesilimu, lakini bado imani haijaingia katika nyoyo zenu. Mwenyezi Mungu anasema tena, ulaika kataba fi qulubihimul iman, ameandika ndani ya nyoyo zao imani, ameandika ndani ya nyoyo zao imani. Na imekuja katika hadithi, sikuikuta katika vitabu vyote vya sahihi, lakini iko katika vitabu naelekea ina udhaifu fulani, ambayo inasema Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin al-iman ma waqara fi al-qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani sio kutamani. Utamkutia mtu anatembea yani kama vile ni malaika, anatembea kama vile ni malaika anavyotembea, sawa, lakini moyoni na nini? Imo imani? Allahu aalam. Pengine ni khabithi kama yeye hakuna, khabithi kama yeye hakuna. Wala bitahali, sio mapambo. Imani si mapambo, si kwamba wewe ukishavaa kijamba koti au ukishavaa koti na kanzu na kofia nzuri tayari kushakuwa muumini. Hapana. Imani ni nini? Walakin al-iman ma waqara fil qalb, ni ile iliyotulia ndani ya moyo, wasaddaqahu al-amal, ikathibitishwa na vitendo. Kwa hivyo imani mahala pake ni wapi? Ni ndani ya moyo. Iman mahala pake ni ndani ya moyo, si pengine. Sawa Sheikh?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.